Naomba tuangalie kitu kinachoitwa msaada wa Mungu kwa kupitia agano. Msaada wa Mungu kwa kupitia agano. Agano ni kitu muhimu sana. Jaribu kutafakari chochote kile ambacho wewe unakifanya, una agano gani? Una agano gani? Chochote kile ambacho utakifanya kiko nje ya agano, hakuna mahali ambako utafika wala utaenda. Kwa hiyo agano ni kitu muhimu sana. Nitakuonyesha baadhi ya vitu ambavyo Mungu amenifundisha na natamani na wewe uvifahamu, na natamani watu wavifahamu kwa kupitia Biblia. Agano ni kitu muhimu sana. Mungu anapoanza kuja kujitambulisha mtu, anapoanza kuja kujitambulisha kwa mtu, huwa anajitambulisha kwa kupitia agano la mtu ambaye aliyekuwepo. Na wote tunaishi kwa kupitia agano. Hata mimi unayeniona nipo naishi kwa kupitia agano. Unapokuwa kwenye agano, yani unapokuwa unatembea kwenye agano la kimungu, unapokuwa hata kwenye agano la kishetani, ukiwa kwenye agano, kabla hujaomba msaada, agano linatuma watu wa kukusaidia. My God. Yani unapokuwa unatembea kwenye agano, unapokuwa umepitia kipindi kigumu, unapokuwa umepitia nyakati ngumu, kabla hujaomba msaada, agano linaachilia nguvu ya kuja kukusaidia. Sasa nitakuonyesha mtu anaweza akaingia vipi kwenye agano. Nitakuonyesha kwenye maeneo kama manne hivi. Mtu anawezaje kuingia kwenye maagano ya kishetani, lakini pia nitakuonyesha maagano ya kimungu ambayo yapo kwa mwanadamu. Naomba tuangalie kwenye hili eneo la kwanza, mtu anawezaje kuingia agano? Yaani kuna mtu ambaye yupo ana maagano ya kishetani pasipo yeye kujua. Yaani mtu anahisi kwamba yuko salama lakini hayuko salama. Mtu anawezaje kuingia kwenye agano la kishetani? Kaya namba sita. Mtu anawezaje kuwa anaingia kwenye agano la kishetani? Ziko njia ambazo nne zinazoweza zikamfanya mtu akaingia kwenye maagano ya kishetani. Njia namba moja, mtu anaweza kuingia agano la kishetani kwa kupitia ndoto, dreams. Kwa kupitia ndoto. Na huu mlango mapepo wanaotumia sana ni kwa sababu ni mlango wa kimungu. Kuna ndoto ambayo mtu anaota. That's why mtu tu anavyoiota ile ndoto basi ameshaingia kwenye agano. Unapokuwa unaota, unalishwa, unakula. Si kila ndoto ambayo mtu anaota anakula ni ya kiagano la kipepo. Lakini kuna asilimia nyingi sana za mtu ambaye anaota kuna kitu anakula, kuna vitu ambavyo huwa analishwa. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye atakupa chakula bure. Kwa hiyo the way ambavyo unavyokula ndotoni ndivyo ambavyo unaibiwa kitu na ndivyo ambavyo unaingia kwenye agano. Mwingine anaota usiku kucha anatafuna meno. Hiyo ni dalili mbaya. Kwa hiyo agano pia mtu anaweza kaingia kwa njia ya kishetani kwa kupitia ndoto. Na ndio maana ni muhimu sana ambavyo unapokuwa umelala unatakiwa uombe, uliombee lango lako la ndoto. Nimeshawaambia watu mara nyingi sana, mtu anaota ndoto mbaya, anaamka anaanza kuombea ndoto. Hautakiwi uiombee ndoto, unatakiwa uombee lango la ndoto. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo njia ya kwanza ambayo mtu anaweza akaingia agano kwa kupitia ndoto, agano la kishetani kwa kupitia ndoto. Lakini njia nyingine, mtu anaweza akaingia agano kwa kupitia ngono, sexual relationship. Mtu anaweza akaingia agano la kishetani kwa kupitia ngono. Mtu ana uwezo wa kuingia kwenye agano la kishetani kwa kupitia ngono, kwa kupitia ngono, kwa kupitia uzinzi. Hili ni eneo kubwa sana ambalo la kulizingatia ukiwa kama kijana, ukiwa una ndoto kubwa. Hili ni eneo ambalo shetani amewakamata watu wengi, wanashindwa kuvuka kwenye hilo eneo kwa kupitia ngono, sexual relationship. Ngono ni kitu hatari sana. Dhambi ya uzinzi ni dhambi ya ajabu sana. Kila dhambi Ina madhara yake, lakini uzinzi una hasara kubwa sana, kwa sababu uzinzi unaenda kuua roho na nafsi. Yaani dhambi yoyote ambayo mtu anaweza kaifanya ni nje ya mwili. Lakini kwa mfano mtu anaweza akaiba, akapigwa, labda akakamatwa, akapigwa mwilini. Lakini mtu the way ambavyo anavua nguo anafanya uzinzi, dhambi ile inampiga kuanzia mwilini, inampiga rohoni, inampiga mpaka kwenye nafsi, afu inamwekea agano. Kwa mfano, yoyote yule ambaye unakutana naye kwenye maisha yako, nyuma yake kuna roho, as the spirit nyuma. Yoyote yule ambaye unamuona kwenye hii dunia, nyuma yake ana roho ambayo inamuendesha. Kila mtu amezaliwa kwenye familia, kwenye kila familia iko roho ambayo inatembea. Kwa mfano, labda mimi ambaye unaniona, babu yangu angekuwa anatingisha angekuwa mganga, saizi mimi ningekuwa natingisha matunguli. Kwa hiyo kuna vitu kwenye familia vikitokea watu huwa hawashangai, kwa sababu hichi ambacho anakifanya huyu alishaki kukifanya baba yake na babu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nielezee kwenye hili eneo kidogo, ili mtu apate nafasi ya kuelewa ni nini Mungu anakusudia kwenye somo hili. Kwa mfano, ushawahi kuona kuna familia ambazo ni vijana wazuri sana wa kiume na wana pesa, lakini hawana ndoa. Hiyo ni familia kama ushawahi kuiona. Lakini pia kama ushawahi kuona kuna familia mabinti ni wazuri sana, wapo wengi kwao, lakini hawana neema ya ndoa na wana pesa, wana kila kitu. Ushawahi kuona kwenye familia wanasumbuliwa na roho ya ulevi, wengine wanasumbuliwa na roho ya uchawi. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi ni mchawi, nikaja nikakuapproach wewe pasipokuwa na roho wa Mungu, kujipa muda wa kuwa na mchumba sio dhambi, japokuwa Mungu huwa hampi mtu mchumba, huwa anampa mtu mke. Hilo ni eneo jingine kubwa sana ambalo sitamani kuliongelea. Kwa hiyo kwa mfano labda kama mimi kwetu kuna roho ya uganga, nikakutana na wewe nikazini, the way tu umezini na mimi, automatically umeshaingia kwenye agano la uganga. Kwa kuna wengine saizi wanatembea kwenye maagano ya watu, na hiyo kitu imeweka the spirit of limitation, imeweka mipaka, watu hawawezi kwenda tena kwa sababu kuna kijana ulizini naye. Kwa Mungu alivyokuumba kwenu ulikuwa ni mtu mwenye akili sana hata shule, lakini kuna namna tu ulivyokutana na huyo kijana, basi umeshaweka agano. Agano. Uzinzi ni kitu hatari sana. Kwa mtu anaweza akaingia agano kwa kupitia uzinzi, tayari umeshaweka agano na huyo mtu. Alafu sasa kwa mfano sasa wewe fikiria, na uzinzi huwa ni roho endelevu, huwa haifi, ni roho endelevu. Sasa kwa mfano mimi nimekutana na binti nikazini naye, na kwao kuna roho ya uganga tayari, mimi nikishazini naye tu ile roho imeshakaa kwangu. Kwa nini? Biblia inasema watu wawili sawa, mtu mmoja atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mumewe au mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hicho kitu sije usahau. Kwa hata ukizini na kahaba, wote mmekuwa mwili mmoja. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo kwa mfano labda mimi nimezini na binti na kwao kuna roho ya umaskini. Sikiliza hichi kitu kwa umakini sana. Agano ni kitu muhimu sana.
Umezini, nimezini na huyo binti, kwao ni waganga. Ile roho ya uganga mimi nakuwa nimeshaibeba, nakuwa niko nayo, na ile roho huwa inaleta zuio, kukataliwa. Kwa kama ile binti alikuwa na roho ya kukataliwa, na mimi nimeshaibeba. Kama ile binti alikuwa na roho ya magonjwa, na mimi nimeshaibeba. Yule binti alikuwa hana promotion, ile mimi roho nimeshaibeba kutoka kwa baba yake, babu yake, kizazi na kizazi, na naendelea kuishi. Alafu nikaja nikakutana na wewe tukazini. Umeona zile roho ambazo zilikuwa kwa yule binti zinahamia kwako, zikishahamia kwako, alafu na mimi roho za kwenye ukoo wetu zinakuja zinahamia na kwako. Kwa hapo tunakuwa tumetengeneza agano, a covenant. Hiyo ni njia nyingine ya pili. Lakini njia ya tatu, mtu anaweza akaingia agano kwa kupitia matendo ya ushirikina, no, kupitia matendo ya ushirikina, kuchanjwa chale, kwenda kwa waganga. Ushirikina ni kitu kibaya sana. Lakini pia njia nyingine, mtu anaweza akaingia kwenye agano kwa kupitia mahusiano ya urafiki, kibiashara, kazi. The way tu mtu ambavyo uko naye unafanya naye biashara, mnafanya kazi eneo moja, mnaweza mkaweka agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe pia aina ya maagano ya kimungu. Agano la kwanza la Mungu linaitwa Solving Covenant, agano la wokovu. Unaweza ukatembea kwenye agano la wokovu, na agano linaweza kukusaidia ukabarikiwa. Kwa unaweza ukatembea kwenye agano la wokovu, na wote ambao wameokoka, Mungu hawezi kuwaacha kwa sababu wanatembea kwenye agano la Mungu. Hayo ni maagano ya Mungu, agano la wokovu. Hiyo kitu sio kasahau. Lakini pia kitu kingine, agano la ufadhili, financial covenant, agano la ufadhili. Naomba nikuonyeshe kitabu kile cha Mwanzo. My God. Angalia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 28 na mstari wa 20. Agano la ufadhili, financial covenant. Angalia kitu hichi cha ajabu sana. Kuna kitu kinaitwa agano la ufadhili, financial covenant. Angalia kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 28 na mstari wa 20. Kwa leo hii unaweza ukasema nawezaje kuingia agano? Unaweza ukaingia agano kwa njia hii hapa. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 20, maandiko yanasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niiendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikarudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Mstari wa 22, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea sehemu ya 10. Hili ni agano la ufadhili, nimekwambia. Agano la ufadhili hili litakukomboa na issue ya mambo ya financial, mambo ya kiuchumi. Yani ukaweka nadhiri kwa Mungu, yani kwa mazingira Mungu ambao mimi ninaishi, labda kuna vitu kwangu havitokei, lakini Mungu ninaweka nadhiri, ninaweka agano, kama ambavyo tunaona Yakobo hapa ameweka agano kwamba Mungu, ukinilinda labda nikamaliza diploma, ukinilinda labda Bwana nikafanya hiki na hiki na hiki, nitafanya 1, 2, 3. Kwa usisahau, hii pia ni agano, aina ya maagano ya kimungu. Lakini agano lingine ni agano la uzao katika ndoa. Tuangalie kitabu kile cha Samueli wa kwanza, agano la uzao, agano la uzao, agano la uzao. Agano hili linahitaji watu wenye umakini mkubwa sana katika Mungu, maana lina matokeo makubwa sana. Agano la uzao. Agano la uzao. Nimesema kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 11. Hana alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Hana alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Hana aliweka agano la uzao na Mungu, yaani Mungu amkumbuke kwa kupitia uzao atakaompa. Hana alikuwa hana mtoto na alikuwa anaomba mtoto. Sasa Mungu huwa anaangalia kile unachohitaji ni kwa sababu ya nini. Hana alikuwa mjanja, akaja kugundua katika taifa la Israeli hakuna nabii. Lakini pia Eli atazeeka, atakuwa mzee, afu nyumba ya Eli watoto wake wote ni hawajalishika neno la Mungu, wamekuwa wahuni sana. Kwa hiyo Mungu naye pia alikuwa anatafuta nani atakayesimama. Sasa Hana katikati ya maombi mpaka siku alipopata akili, ndipo Mungu akampa yule mtoto. Hana akasema, Bwana, ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa awe mtumishi katika nyumba yako. Naomba nikusomee Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Bible inasema Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 11. Bible inasema akaweka nadhiri, unaona, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Unaona hichi kitu ambacho Hana alikifanya cha ajabu sana. Kwa hiyo hiyo pia ni njia nyingine. Lakini pia aina ya maagano, agano la ubia, agano la ubia, partnership covenant. Agano hili la ubia linakusaidia kukomesha mateso. Angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, agano la ubia, partnership covenant, ili linakusaidia kukomesha mapito. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 15 itakuonyesha kitu cha ajabu sana mpaka mwenyewe utashangaa. Agano la ubia, agano la ubia, partnership covenant. Mambo ya Nyakati hili linakusaidia kukomesha mapito, litakuokoa sana na mambo mengi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 15 mstari wa 3. Biblia inasema, basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Funga breki hapo. Biblia inasema tangu siku nyingi, tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana, jambo la kwanza, Mungu wa kweli, lakini jambo la pili hawana torati. Anaposema torati ina maana hawana neno, hawana neno la Mungu. Kwenye maisha unahitaji mchungaji, kwenye maisha unahitaji kiongozi wa kiroho, na huyo kiongozi wa kiroho awe ana sifa kuu nne. Sifa ya kwanza, huyo kiongozi awe ana uwezo wa kufundisha. Biblia inasema hapa Israeli walikuwa kwa muda mrefu hawana Mungu wa kweli wala hawana kuhani afundishaye. Unahitaji mtu ambaye atakaye kufundisha neno la Mungu. My friend, sio kufundisha fundisha, kufundisha neno la Mungu. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mtu wa kiroho ambaye Mungu unamhitaji kwenye maisha yako. Awe ana uwezo wa kufundisha. Lakini jambo la pili, awe ana uwezo wa kukemea. Akikukemea kuna kitu hiki usifanye na unatii. Hilo ni eneo la pili. Lakini jambo la tatu, awe ana uwezo wa kukaripia. Akikukaripia, akikwambia kuna hichi kitu usifanye, unatii. Lakini jambo la nne, awe ana uwezo wa kukuonya. Ukikosa sauti hizi nne, hakuna mahali utaenda. Shataya dabakusaya. Sikiliza, kipawa chochote kikikosa malezi ni sumu kwa aliyekuwa nacho. Sikiliza, Samsoni alikuwa na kipawa kikubwa sana, lakini alikosa malezi, alikosa sauti hizi nne. Wazazi wa Samsoni walijua kuzilea nywele, lakini Samsoni alikosa sauti ambayo itamwambia Samsoni, wanawake ni wazuri lakini ni hatari.
Wanawake sio wabaya, ni wazuri, lakini ni hatari. Kwa Samsoni alikosa sauti hizo nne. Kwa hiyo wana wa Israeli kwa muda mrefu walikuwa hawana Mungu wa kweli. Usisahau hawa ndo watu ambao Mungu alijidhihirisha kwao, lakini leo hii hawana Mungu wa kweli. Mimi na wewe hatujui kwa nini. Lakini pia hawana kuhani afundishaye. Ina maana wamekosa mchungaji, kiongozi wa kiroho ambaye atawafundisha. Tuendelee mbele. Mstari wa 4. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakaao katika nchi. Mstari wa 6, wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Maandiko anasema kulikuwa kuna amani kwake aingiaye wala kwake atokaye. Yaani kwenye familia hakuna amani kwa yule ambaye anatoka wala anayeingia. Anasema wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa, kulikuwa hakuna yani kulikuwa hakuna chochote. Mambo ni magumu, mazingira ni magumu, yamewakwamisha, wameshindwa kuenda kwenye ile hatima yao. Wakasema tunafanya nini? Ndio hii kitu nakwambia inaitwa partnership covenant, agano la ubia. Tutafanya nini? Mbona tuna changamoto sana kwenye maisha yetu? Mbona hali imekuwa ngumu sana? Nini tufanye ili tuweze kutoka kwenye haya mazingira? Ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya ili tukaweza tukatoka kwenye haya mazingira? Nini ambacho wafanye? Ngoja nikuonyeshe mstari wa 13 walichokifanya, na mimi natamani ndugu yangu unayenifuatilia na wewe ufanye hichi kitu, maana hata kwangu mimi nishai kufanya na kikanipa matokeo. Soma mstari ule wa 12 sasa. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. 13. Na ya kwamba yoyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au ni mwanamke. Mstari wa 14. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Wanasema wakaweka agano ya kuwa watamtafuta Bwana. Wakaweka agano ya kwamba watamtafuta Mungu wa baba zao, Mungu wa Israeli. Wakasema katikati haya mapito, katikati ya hizi changamoto, sisi tutaweka agano la kumtafuta Bwana. Sisi tutaweka agano la kumtafuta Mungu. Sisi tutaweka agano la kusoma neno, la kutembea kwenye mifungo, agano la kuepuka uovu, agano la kutulia na Mungu. Wakasema katikati haya tunaweka agano, na yoyote ambaye atakuwa ni mkubwa ama ni mdogo asiyeenda katika hili agano tutamuua. Partnership covenant. Partnership covenant. Partnership covenant. Partnership covenant. Ni agano la maana sana. Ni agano la maana sana. Sasa natamani tuende mbele kidogo tuangalie kwa nini agano? Kwa nini agano? Kwa nini agano? Kwa nini? Yaani sasa kweli unafundisha, lakini kwa nini tuingie agano? Huu ulimwengu hakuna mahali utaenda kama huna agano. Unaweza ukawa una elimu. Yaani iko hivi, elimu ulio nayo, kazi ulio nayo itakufikisha kwenye mlango wa mafanikio, lakini swala la kuingia inategemeana na ulimwengu wako wa roho ulivyo. My friend, ni kweli unasoma sana, ni kweli unafanya kazi sana, ni kweli kuna mahali hivyo vitu vitakufikisha kwenye mlango wa mafanikio, lakini ishu ya kuingia inategemeana na una agano lipi katika ulimwengu wa roho. Wachawi ni watu ambao wanatembea kwenye maagano sana. Sasa natamani tuangalie kwa nini agano. Agano ni njia ambayo ni rahisi Mungu kukukumbuka. Ni njia rahisi sana ambayo Mungu anakukumbuka. Yaani Ukiwa kwenye agano ni njia rahisi, agano na Mungu ni njia rahisi ambayo Mungu anakukumbuka. Angalia kitabu kile cha Kutoka sura ya 24, no, Kutoka sura ya 2 mstari wa 24. Agano ni njia rahisi ambayo Mungu anakukumbuka. Mashadi gadabakasa. Agano ni njia rahisi ambayo Mungu anakukumbuka. Ni njia rahisi ambayo Mungu anakukumbuka. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 2 na mstari ule wa 24. Bible anasema ya kwamba Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Wako watu walikuwa wanapitia changamoto nyingi sana kwenye Biblia, lakini Mungu alivyowaangalia akakumbuka agano. Kwa hiyo leo hii unaweza ukaweka agano na Mungu. Nimekuonyesha kwenye yale maeneo ambayo ya nyuma. Unaweza ukaweka agano na Mungu. Biblia inasema Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano alilolifanya na Ibrahim. Kuna mambo ambayo unayapitia saa hii laiti, ama kuna mambo sisi tunayapitia sasa hivi, laiti baba zetu na mama zetu wangeweka agano vizuri na Mungu, Mungu angeweza kukumbuka familia nyingi sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukamkumbuka Mungu, yaani Mungu akakukumbuka kwa kuanza wewe kuweka agano. Lakini pia ni njia ambayo Mungu anakunasua na uovu. Zaburi ya 74 na mstari wa 20. Zaburi ya 74 na mstari ule wa 20. Bible anasema hivi, angalia kitu cha ajabu sana. Zaburi ya 74 mstari wa 20. Bible anasema kwamba ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Ni Mungu anakunasua na uovu. Ukiwa unatembea kwenye agano la kimungu, Mungu anakunasua na uovu. Hii nadhani wengi mnafahamu ambao mnamtumikia Mungu. Kuna mambo ambayo watu wanayaandaa kuja kuharibu, lakini Mungu anakuepusha. Yaani unatoka tu ndani, Mungu anakuambia leo usiende sehemu fulani. Unasikia sauti inakwambia usipande bodaboda. Unasikia sauti inakwambia usiende huku. Alafu the way tu ambavyo uendi, unasikia kuna mlipuko umelipuka. Sasa nataka tuende sehemu ya pili. Agano hufanya nini? Agano hufanya nini? Agano hufanya nini? Naomba usikose kufuatilia sehemu ya pili ya somo hili. Asante sana na Mungu akubariki. Tutakuja kuangalia sehemu ya pili kwamba agano hufanya nini. Asante sana, Mungu akubariki.